Kidogo ningekufa.
Kuna watu wanalogeka. Diamond ndo mlogaje sasa?
Ila kazi sitaki, na nampa
Ila anaiba simu za watu.
Hasa lakini.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, inakuwaje mtazamaji wa Jicho la Uswazi? Karibu kwenye time nyingine tena ya kila chocho ya Jicho la Uswazi, japo siku hizi tunapenya mpaka ushuani bwana. Na yote ni kwa sababu tu hata wale wana ambao wapo ushuani lakini wana ile damu ya Kiswazi wamekuwa wakisupport kwa karibu sana zile harakati ambazo pia zinatokea Uswahilini. Tumekuwa nao karibu sana. Young Lunya anakuambia itikadi zako za kishua baki nazo goba, huku ni wana wa Uswazi. Pande fulani poa sana. Leo tumepenya kwa ajili ya exclusive interview na moja kati ya brother ambaye yupo kwenye mziki wa Bongo Flava miaka kama 15 iliyopita kwenye game na bado anafanya poa sana, anaitwa Akili the Brain. Kuzungumzia miaka 5 kwenye game si mchezo, na mpaka leo brother tunamzungumzia pia akiwa anaendelea kufanya vitu vikubwa kwenye mziki wetu, akiwa kama producer lakini akiwa kama msanii pia. Chocho ya Jicho la Uswazi leo tupo hapa kwa ajili ya kukuletea exclusive interview hii tukiwa na Akili the Brain. Cha msingi sana ni kuhakikisha kwamba una subscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi. Chini hapo kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, lakini pia nenda pembeni pale gusa alama ya kengele ili uwe unapata notification, uwe unakuwa wa kwanza kufahamu kile ambacho kina happen ndani ya Jicho la Uswazi. Exclusive interview kama hii unakuwa wa kwanza kabisa kupata ile message ya kukufahamisha kwamba kuna kitu kipya kime drop ndani ya Jicho la Uswazi. Alafu pale Instagram pia unakwenda una follow ile official Instagram account yetu ambayo tunatumia kama Jicho la Uswazi pia. Pale pia utakuwa unakutana na zile update zote kwa urahisi sana, au sio? Tuanze tukapiga story na brother wa kuitwa Akili the Brain, alafu tufahamu yale mengi ambayo ametuletea, akiwa na surprise kubwa kabisa sasa hivi ya msanii pia ambaye ni mtoto wake kabisa wa kumzaa ambaye ametutambulishia hivi karibuni. So kuna mengi sana ya kufahamu kutoka kwa Akili the Brain. Karibu sana bro, Akili the Brain.
Yeah, mambo vipi?
Uko poa?
Niko poa mzee.
Akili kwenye ubongo, au sio?
Kabisa.
Sasa hivi tunaizungumzia project ya For You, project mpya kabisa. Ni project ambayo umefanya na mtoto wako wa kumzaa. Surprise kubwa kabisa ambayo umetupa. Kwa nini this time umetuletea mtoto wako kwenye muziki?
Sinaangalia dogo pia anataka kufanya hicho kitu na alikuwa ananisumbua karibu miaka 5. So alikuwa na mapenzi na muziki. Sasa baada ya kumaliza masomo nikamwambia angalia kitu gani unachotaka career yako ufanye. So amefanya kazi na mambo ya uhasibu kidogo, lakini bado damu inavuta kwenye muziki mzee.
Kwa nini umpe nafasi?
So nilimweka benchi karibu miaka 5 kwanza na mfua kidogo akae vizuri. Unaona, kumpeleka kwenye mabendi kuimba imba mpaka akae sawa. So unajua saa nyingine kutoka kwenye makio wakati kuimba mpaka kaja kwenye kukaa vizuri, ndo nikasema sasa ngoja nikutambulishe kwenye ngoma yangu moja hivi rasmi kidogo, at least uonekane, sababu style yake kidogo unajua tofauti na yangu. Ndo nimefanya hivyo kumtambulisha katika ngoma ya For You. Yeah.
Kwa tutegemee vitu vikubwa kutoka kwa mdogo pia.
Kuna vitu hapo alipo ndani, kuna hapo alipo ana rekodi ndani.
Okay. Tukirudi kwako pia bro, ni mtu ambaye pia umekuwepo kwenye mziki miaka kama 15 iliyopita. Umekuwa kama msanii, umekuwa kama producer. Kwenye kazi ya producer kidogo tulikuwa tunasikia sikia project zikiwa zinaendelea zingine, lakini kama msanii kuna time ulistuck kidogo. Kwa nini Akili the Brain kuna muda aliacha kidogo kuimba?
Si mapendekezo tu, tunaangalia upepo unavyokwenda na in fact ilikuwa zaidi, unajua nini? Unajua watu wasipokuona kwenye mtandao ndio wanakuona kama labda umeacha mziki au vipi. Lakini mziki nafanya kama kawaida. Tuseme hata nilivyokaa kimya karibu miaka 4, nilikuwa na produce kama kawaida za kazi za wengine na mixing mastering nilikuwa nafanya sana za watu wengi hapa na nje ya nchi pia. Lakini nilikuwa sijaachia ngoma, na sio kama sijaachia ngoma, nilikuwa na rekodi ngoma zangu. Na hapo nilipo na stock kubwa tu.
Yaani hata sasa hivi nikikaa tu niachie moja moja tu ninavyotaka mimi. So ndio hivyo. Yani nilikuwa nimekaa, nilikuwa naangalia mchezo unavyokwenda, game unajua inabadilika badilika. So jinsi unavyobadilika wakati huo, na mimi nilikuwa na record style hizo zilikuwa na trend. So kila style hizo ambazo zilikuwa na trend wakati huo mpaka miaka 4 hii ilivyomalizika, mpaka nikaachia ngoma yangu ya Mashallah, tena nikaachia Pretty Girl, mpaka nikaja kuachia For You. So nimepata kusoma vile vile game sasa hivi la Bongo Flava liko tofauti na natoka tuanza. So ni vile vile nimeachia ngoma hizi za sasa hivi za karibuni ziko tofauti nadhani. Sio kama style zangu za Kihindi Kihindi unavyojua kama Bhangra. So unajua lazima uangalie na kuwabadilisha pia kwa wasikilizaji wangu ambao wapenzi wangu wananisikiliza muziki wangu wa style zangu za Bongo Bhangra. Wengi wananiambia bwana, kwa nini hujaachia ngoma zako zile za style za Kihindi zile Bhangra watu wanapenda nini?
Nakupenda Regina. Wape kidogo.
So vitu kama hicho unaona lazima yani nilichofanya mimi kustudy wapenzi wangu wale tuseme fans wangu wanataka nini. Unajua una update kutokana na time generation inavyokwenda. So nimeenda nao vijana sasa wanavyokwenda, lakini bado watu wanataka mimi niende kule kule kwenye style zangu za Bhangra. Okay, zipo track zangu za Bhangra ambazo zitazokuja. Unaona kwenye style zile za Regina style zile au Bongo Bhangra style zipo zitakuja, lakini nilifanya hivyo kuonyesha kwamba mimi naweza kuimba kokote pale ninapotaka mimi. Mimi ni mwimbaji, naweza kufiti kokote. Unaona, that's what ilikuwa ndo intention yangu kuangalia kwa jamii wanapokea vipi. Lakini umepokea vizuri kwa mama jamaa kabadilika sasa hivi anaimba hivi. Lakini anytime mimi utanikuta tu nimeweka, lakini naweza nikarudi kwenye style zangu kama kawaida, na zipo. Sio kama hamna ngoma, zipo. Yaani mimi sasa hivi si rekodi wala ninasubiri tu ngoma kuachia tu.
Okay. Kwenye time ambayo umekuwa ukiproduce pia na kumaster kazi pia za watu wengine. Kuna time pia tumesikia kwamba nyimbo ambazo zimekuwa zikitokea pia pale WCB Wasafi, kuna baadhi ya kazi ambazo pia zilikuwa na mikono ya Akili the Brain. Hii pia ni kweli, tunataka Akili atuambie.
Kuna baadhi ya kazi tu ambazo tulizofanya kugusagusa kazi za watu, na vile vile nilifanya kazi ya Mbosso nadhani vile vile picha ile nyimbo yake picha yake niliproduce mimi. So vitu kama hivyo na vitu vingine kusaidia saidiana tu. Yeah, so full, lakini wanafanya wao zaidi.
Okay, lakini pia hapo hapo kwa Mbosso, lakini tunasikia kwamba pia Diamond Platnumz ushashiriki sana kwenye kumaster na kugusa kazi zake Diamond.
Wale wanafanya kazi yao wenyewe, mimi sigusi kazi zao.
Okay. Hapo hapo pia kwenye WCB tunaambiwa Akili the Brain pia ameshiriki pia kwenye kukisupport kipaji cha Lizer Classic ambao ni producer wa pale Wasafi. Kwa upande wa Lizer pia ipoje?
Lizer ni mwanangu kabisa. Kusema kweli, Lizer alivyoingia Dar es Salaam hapa alikuwa kwa Diamond, lakini vile vile alikuwa anakuja kwangu enzi hizo studio kabla wao hawajafungua studio. So tulikuwa napeana mawili matatu kujengana yani. Si unajua bwana hivi sifahamu, tunaoneshana bwana hiki hivyo yani. Tulikuwa tunajengana kama hivyo.
Okay, kwa hiyo Lizer ni ametoka kwenye mikono ya Akili the Brain. Sababu ni story ambayo tumekuwa tukiisikia.
Hapana, alikuwa anafahamu, sio kama katokea mikononi mwao, lakini tuseme alivyokuja alikuwa na tunaonana mara kwa mara yani. Yeah, mara kwa mara alikuwepo, na vile vile tulikuwa tunafahamishana mambo mengi. Yeah.
Okay. Akili the Brain ni mwimbaji lakini pia ni producer. Nataka kufahamu mbali na Lizer, pengine kuna producer mwingine wa sasa ukiacha wale ambao mmekuwepo kitambo kidogo kwenye mziki ambaye Akili pia ameweza kumpa support na kumfikisha kwenye sehemu ambayo yupo sasa hivi.
Mimi kiufupi ningepata kusema tu labda, unajua watu wanaongea mengi tu hivi na hivi, lakini mimi maproducer wengi wamepita, wamekuja kwangu, na sio kama kuwakalisha labda bwana fanya hiki fanya hiki. Huwa mimi nawafungua kwa unajua mimi zaidi nimebobea sana kwenye vocals, au sio? Katika kufanya kazi. Unajua wengi wanafanya mixing mastering wanakuwa wanafail sana kwa mambo. So wana mara nyingi nawafahamisha. Wengi wao wanakuja na wafahamisha, naambia moja mbili, fanyeni hiki kutengeneza vocals ziwe hivi ziwe nzito, naona zisipayuke, yani zisiumize masikio hivi na hivi, yani kama kufahamishana, kuwafundisha wadogo zangu vitu kama hivyo, yani ni kawaida mzee.
Okay. Wadogo zako kwenye upande wa kuproduce umekuwa ukiwaonyesha, lakini pia wasanii ambao pia walikuwa wana hustle kutafuta nafasi kwenye mziki umewasupport sana. Kuna time ambayo tumesikia kwamba Nandy pia umemsupport sana, na pia project zake za mwanzo ambazo hazikuwahi kutoka wakati anatafuta njia alikuwa akirekod kwako. Kipaji cha Nandy kwa time ile pale na nafasi ya wewe kukutana na Nandy kwa time ile ilikuwaje?
Well, unajua Nandy alikuja, alikuwa na ngoma yake pia wakati ule. Vile vile hata Harmonize Pia wakati ule kuja tulikuwa nafanya fanya, tukamtengenezea ngoma kabla hajaingia WCB, nimfanyia ngoma vile vile akapeleka kule pia Jamadi kaiona kali ngoma, akasema basi acha tuifanye, ikaenda kule. Enzi hizo naongea. Alafu na kuhusu Nandy, Nandy ilikuwa amekuja kitambo, alikuwa bado hata hivyo mdogo sana. Unaona? Sema nini, kipaji chake nimekiona tokea mwanzo. Na yule mtu alimleta nikamwambia bwana, huyu mtoto atafanya vizuri sana, atatoboa vizuri sana kwa sababu uimbaji wake. So that time nilikuwa nafanya, unajua ndo kama hiyo 2013 naongelea. 2013. Baada hapo mimi nikakaa kimya 14, baada hapo nikakaa kimya kabisa. So nilirekodi hata mimi na Nandy tulirekodi ngoma zetu. Ziko kama 4 vile, ziko studio zimekaa tu. Hazijatoka. Na ngoma mpaka leo ukisikiliza ni kali. Yaani ni ngoma nzuri. Sio labda tuko na labda style zinazo trend, no. Yaani ngoma ikitoka ni kali. Unaona? Sema tukutoka kutoka mimi mwenyewe binafsi, yani sababu zangu binafsi upande wangu wa kifamilia nilikaa kimya tu. Ndio maana ulivyoniona kimya miaka 4 G. Nikaja kuachia tena. So naye wakati ameshachukuliwa na management nyingine, na nilimrecord, nilimwambia tutafanya, lakini mimi mwenyewe binafsi nilikuwa na mambo yangu, sikuweza kuachia ngoma hata moja pale. Lakini kipaji chake nilikigundua zamani sana. Kipaji chake nilikigundua zamani sana, na alikuwa na rekodi kwangu vile vile kutoka zile ngoma tulirekodi pamoja. Unaona? Yaani mpaka nimerekodi naye uje nimemwamini kwa kila kitu. Wakati alikuwa hajulikani. Lakini nimemwamini kwa style zake zinazoimba kabla hajashinda kwenye matuzo mengine, nilimwamini nikamchukua nikamrekodi mimi. Sema zile ngoma sikutoa kutoka na sababu mwenyewe binafsi zangu mwenyewe binafsi ya.
Okay, kwenye comeback sasa ya Akili tutegemee zile project zikifufuliwa kule studio zikija mtaani.
Project zipo na in fact na mpango wa kumtafuta Nandy vile vile nimwambie kwamba zile project tuzifufue, yani zipo. Unaona kama atazirudia kuziimba tena kutokana na unajua kumachua sauti, unajua siku wakati walivyokuwa bado miaka, tukichukulia miaka 4 5 iliyopita sauti yake ilikuwa kidogo haijamachua, lakini sasa hivi imeshamachua zaidi. So pengine tunaweza tukarudia vocal upande wake au wangu pia vile vile, tukafanya kitu kingine, tukaongezea vitu vya kisasa vile vile, tukaongezea flavor, tunaweza tukaachia time yote yani.
Okay. Kwa time ambayo umemwona Nandy, watu wengi tukiwa hatumfahamu, lakini ukaona kitu ambacho kipo ndani yake. This time ukiwa umekaa unatazama vile Nandy sasa yupo kwa sasa, unaonaje pia na mziki wake wa sasa hivi?
Well, Nandy anafanya vizuri sana tena mimi kwa sababu toka zamani nampenda Nandy, toka enzi hizo alivyokuja kwangu, sauti yake tu nilikuwa nasema bana, you're good, wewe utakuja kufanya vizuri. Tena alikuwa namuuliza, hata kama ungemuuliza, naambia wewe utakuja kutoboa, utakuja kufanya vizuri sana. Yaani mimi nilishamtabiria toka siku za nyuma. Yaani nilikuwa namuona naambia kabisa wewe utafanya vizuri. Yeah.
Okay. This time tunaizungumzia For You. Kipi sasa tukisubiri kutoka kwa Akili the Brain baada ya For You?
Kuna ngoma tofauti pia zitazokuja sasa hivi. Maka watu wanataka ngoma zangu zile za style za Bangla, lakini kidogo nimesubiri kidogo. Zipo zitakuja, lakini kuna baadhi ya style fulani vile vile hiyo For You unavyoiona iko club, niko urban sana. So kuna ngoma zangu binafsi zitazokuja sasa hivi itakuwa ni tofauti pia. Moja mbili, then nitakuja na Bangla zangu kama kawaida.
Okay. Kwenye hizi project mbili tunamiss sana ya.
Ile kwa sababu watu wana miss sana hizo vitu.
Kwenye hizi ngoma mbili tutegemee msanii yoyote ambaye yupo kwenye line nzuri ya muziki kwa sasa hivi akishirikishwa na Akili?
Bado sijapata kusema chochote, siwezi kusema chochote, lakini kitu kizuri kinakuja.
Kitu kizuri kinakuja. Mashabiki zako walikumisi sana brother Akili. Mimi ninachotaka itakuwa Regina, ngoma ambayo pia ilipata mafanikio makubwa sana kwenye social network, watu waliipenda sana. Unaweza ukawakumbusha kidogo?
Nishakula nyama mbichi, moyo ushapenda, wasi wako wa nini? Mnanifata fata fata, mnanisema sema, nimependea nini? Nimependea vyote, nakupenda Regina, oh, nakupenda Regina, nakupenda Regina, oh, nakupenda Regina, Regina, Regina.
Baadaye brother Akili the Brain, moja kati ya brother ambaye amefanya mziki wa staili yake wa kwake peke yake, kwa sababu ni mziki ambao pia baada ya yeye kukaa kimya hatukuuona tena. This time pia watu wakiwa wanautamani, yeye pia ndo ambaye anaombwa sana aurudishe ule mziki, kwa maana kwamba ana kitu kikubwa sana cha tofauti. Lakini this time unaizungumzia project ya For You ambayo pia ameifanya na Papati ambaye ni mtoto wake wa kumzaa. Mtoto wako wangapi yule Akili?
Kwanza.
Mtoto wake wa kwanza. Okay, ni mtoto wake wa kwanza Akili ambaye anaitwa Papati, naye support kama support.
Ambao mmempa kwa miaka 15 iliyopita mpaka sasa hivi, naye ana kiu kubwa ya kufanya kitu kikubwa kwa ajili yenu. Nimwachie brother Akili the Brain azungumze na nyie, lakini awaelekeze pia jinsi gani mnaweza kuwasiliana naye kwenye akaunti zake za mitandao ya kijamii, wapi na wapi, alafu tunaona na time nyingine, au sio?
Well, kwa upande wa labda zaidi, unajua watu wanatumia Instagram sana. Instagram account yangu ni Akili the Brain 2004. Akili the Brain 2004 ndio Instagram ID yangu, na kwa Facebook natumia Akili the Brain. Yeah, sehemu zingine mimi sipo, sehemu mbili tu ndo natumia zaidi. Yeah.
Okay, tunakushukuru kwa time yako.
Asante sana mzee.
Kidogo tungekufa.
Kuna watu wanalogeka. Diamond ndo mlogaje sasa?
Ila kazi sitaki, na nampa
Ila naiba simu za watu. Hasa lakini.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.